Mtazamaji wa TBC1, bado tuko katika maonyesho ya Nane Nane hapa Nzuguni Dodoma. Na hapa tumefika katika banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo hapa tunashuhudia shughuli maalumu kwa ajili ya mashindano na maonyesho maalumu ya mifugo mbalimbali. Wafugaji wamefika hapa kuonyesha mifugo yao ambayo wamefuga kisasa. Lakini viongozi mbalimbali walipata fursa ya kuzungumza kuhusiana na masuala na mikakati ya serikali katika kuongeza tija katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Lengo la maonyesho na mashindano haya ya mifugo ni kuhakikishia wafugaji kuwa matumizi ya teknolojia ya ufugaji yanawezekana katika mazingira ya kufuga kwenye maeneo yanayoishi na kushawishi matumizi ya teknolojia ya ufugaji bora. Aidha, maeneo kama haya huwezesha wafugaji kujenga imani na wataalamu wa ugani kwa kuhakikishia kuwa ushauri wao ni wa thamani na wenye tija pia. Lakini pia husaidia kujenga imani kwa wafugaji hususani na matumizi sahihi ya teknolojia ya ufugaji bora zinazotolewa na wafugaji hapa nchini na kuwafundisha kutumia mbinu hizo kuboresha ufugaji wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano ya mifugo yaliasisiwa na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2010 katika siku ya kilele cha sherehe ya maonyesho ya Nane Nane hapa Dodoma. Kutoka mwaka huo mpaka sasa, maonyesho ya mashindano haya maalum yamekuwa yakiendelea kufanyika kila mwaka hapa katika viwanja vya Nzuguni. Mheshimiwa mgeni rasmi, usimamizi mzuri kwenye sekta ya mifugo umewezesha kuongezeka kwa mifugo na uzalishaji wa mazao ya mifugo hadi kufikia mwaka 2023/24 Tanzania ilikuwa na jumla ya ng'ombe milioni 37.9, mbuzi milioni 27.6, kondoo milioni 9.4 na nguruwe milioni 3.9. Aidha, kuna kuku milioni 103.1 ambapo kuku wa asili milioni 47.4 na kuku wa kisasa milioni 55.7 inakadiriwa. Hali hii ni tofauti na mwaka 2022 2023 ambapo kulikuwa na ng'ombe milioni 36.6, mbuzi milioni 26.6 na kondoo milioni 9.1 na nguruwe milioni 52.9. Vile vile katika mwaka huo kulikuwa na kuku milioni 97.9 inakadiriwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta ya mifugo inakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo ni uboreshaji wa mbali za mifugo, udhibiti wa magonjwa ya mifugo, upatikanaji wa mbegu bora za malisho na uboreshaji wa malisho ya asili na maji kwa ajili ya mifugo, migogoro kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, mnyororo wa thamani wa mazao yatokanayo na mifugo na upatikanaji wa masoko. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kukabiliana na changamoto hizo, wizara imejipanga kufanya kampeni ya kitaifa na zoezi la chanjo kwa magonjwa ya kipaumbele na utambuzi wa mifugo, kujenga miundombinu muhimu ya mifugo ikiwemo majosho, miundombinu ya maji, minada, uboreshaji wa mbali za mifugo, kuimarisha kwa mashamba ya wizara ya uzalishaji wa mbegu za malisho, uanzishaji wa mashamba darasa ya malisho kwenye halmashauri mbalimbali nchini, kuimarisha huduma za utafiti na ugani na kukamilisha kuhamasisha sekta binafsi na kuweka mazingira wezeshi katika sekta ya mifugo. Pia inaendelea na utekelezaji wa programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, yani Building Better Tomorrow BBT Life, kwa kushirikiana na sekretarieti ya mikoa na halmashauri kwa vituo vya Tabora, Arusha, Morogoro, Pwani na Mtwara. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo umeshuhudia mashindano ya mifugo ya ng'ombe iliyoboreshwa, wanyama na maziwa kutoka kwa wafugaji binafsi na kutoka katika taasisi mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali nchini.
Mifugo ni kati ya sekta ambazo zinategemewa na wananchi wengi katika swala la uchumi, chakula, kipato, nguvu kazi, mbolea, utoaji wa mbolea, lakini mifugo kama fahari, lakini mifugo kama jambo la zawadi ambayo ni utamaduni wetu, lakini pia mifugo kama jambo la kutolea kufanyia malipo mbalimbali ikiwepo mahari. Jambo hili linafanya sekta ya mifugo kuwa ni sekta muhimu sana katika mkoa wetu wa Dodoma, na tunaona jinsi umuhimu unavyoongezeka kama tulivyowasikia wenyewe kuwa hata sasa mbolea na kila kitu katika mifugo imekuwa ni kitu cha thamani. Hilo linatupa uzito sisi mkoa wa Dodoma kuona umuhimu wa sekta hii kimkoa. Lakini mheshimiwa, tumesikia hata wenyewe wakisema Wizara ya Mifugo kuwa hii ni sekta ya kitoweo Na katika maonyesho haya niwashukuru sana mkoa wa Dodoma, tumeshuhudia vitoweo ambavyo hatukuvizoea kutoka kwenye mifugo uvuvi, ikiwemo samaki aina ya jodari ambayo tunampata wakati adhimu sana katika mkoa. Mmetuongezea ladha ya maonyesho haya, tunashukuru sana Wizara ya Mifugo. Wanadodoma, kama mjui jamani, jodari ni samaki adhimu. Tupate nafasi kutumia maonyesho haya tukamuonje huyo samaki, anapatikana katika maeneo ya mabanda ya mifugo. Lakini hata prawns wale kwa Kigogo nao huwa si hawapatikani sana, lakini tumeletewa wakati huu wa maonyesho. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Dodoma ni mkoa wa sita kwa kuwa na idadi kubwa ya ng'ombe, ambapo tuna takriban ng'ombe 2,195,576, lakini ni mkoa wa pili kuwa na idadi kubwa ya mbuzi, ambapo tuna mbuzi takriban 1,663,483. Hii pia inaonyesha ustawi mkubwa wa sekta hii, ikiweza kuimarishwa utafanya chanzo cha uchumi kwa wafugaji kuwa na mchango mkubwa kwao binafsi, lakini kwa mkoa wetu wa Dodoma. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani pia unafahamu kuwa tunaambiwa mkoa wa Singida na Dodoma au kanda ya kati, mbuzi wetu wanaongoza kwa utamu Tanzania. Kwa hiyo hili nalo ni jambo la kujivunia na huenda ni jambo la kuweza kulibrandi ili watu waone kuwa mbuzi wa mikoa hii wanaweza kuwa chanzo kubwa cha mapato kutokana na utamu wake.
Mashindano kama haya yalifanyika mahali pengi duniani yakiwa na lengo la kutambua mchango na juhudi za wafugaji katika kuchangia maendeleo ya taifa na mtu mmoja mmoja. Aidha, maonyesho haya huongeza ari kwa wananchi katika kuinua hali ya uzalishaji na tija kwa kutumia teknolojia mpya na zilizoboreshwa katika shughuli za ufugaji kwa kulenga mahitaji ya soko. Ndugu wananchi, kwa historia, maonyesho na maadhimisho haya yaliasisiwa na Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2010 katika siku ya kilele cha maonyesho ya Nane Nane hapa Dodoma. Kutoka mwaka huo mpaka sasa, maonyesho na mashindano haya maalum yamekuwa yakiendelea kufanyika kila mwaka hapa katika viwanja vya Nzuguni. Hivyo nawashukuru sana kwa kuendelea kusimamia uwepo wa mashindano haya. Ndugu wananchi, kufanyika kwa maonyesho na mashindano haya huchangia kuhamasisha, kukuza na kuendeleza ufugaji bora. Aidha, nipende kuchukua nafasi hii kuwakumbusha wafugaji wote hapa nchini kuwa mifugo ni utajiri. Kwa mantiki hiyo, nasisitiza uzalishaji wenye tija na wa kibiashara ili kuongeza ajira, kipato na hatimaye kuondokana na umasikini na kuchangia uchumi wa nchi na mfugaji mmoja mmoja. Ndugu wananchi, kama kauli mbiu ya mwaka huu isemayo, chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kauli mbiu hii inalenga kutambua mchango wa wanachama wa wananchi katika kuchagua viongozi bora wenye mtazamo chanya katika kukuza sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Nyote mnafahamu kuwa maendeleo ya nchi kote duniani huchangiwa na uwepo wa viongozi makini na waadilifu. Hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha mnashiriki kikamilifu kuwapata viongozi hao katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba 2024.
Naitwa Samueli Mshando, mfugaji wa mbuzi ambayo ni wa kienyeji wa kisasa mchanganyiko. Faida yake nikiuza ni na maziwa, halafu nauza nawasomesha watoto pamoja na kujengea. Kwa hiyo nawaombeni kila mtu tuwe tushirikiane kufuga ufugaji wa mbuzi wenye faida. Ina kilo nyingi, mbuzi ndogo lakini ina kilo nyingi. Kwa hiyo naombeni wote tuwe pamoja kufuga mbuzi, ina faida sana kwa kila Mtanzania. Mbuzi iliyokuja nao wana uzito wa kilo 52 na ina miaka 2.
Kwa hiyo tunaombeni tufuge mbuzi wenye faida.
TBC1, hiyo ndio Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambao wameeleza mikakati mbalimbali ambao wamefanya kuhakikisha kwamba sekta hii inazidi kukua hapa nchini. TBC1 bado tupo Nane Nane kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio mbalimbali yanayojiri hapa. Mimi ni James Renombo na mpiga picha ni Tunu Herman. Hadi wakati mwingine.